Wewe, he? Guys, mmesikia hiyo? Mumepata historia ya Charles Ogolla mpya. Twende polepole. So Charles Ogolla amepelekwa leo home, ana siku on Saturday. Lakini kuna hii story imejitokeza, imestua kila mtu. Kila mtu amestuka. So kuna huyu jamaa mmoja mwenye alishikwa, na ndo tulisema guys, na tuliona vizuri. Wakati walisema eti kuna message DCI imepata kwa simu ya Ogolla enye ilikuwa imeambiwa nini? Utaona. Mnakumbuka hiyo story? Mnakumbuka hiyo story nikiwaambia? Eh? So nasema nikiwaambia ilikuwa kwa Big TV. So hiyo ujumbe DCI ilipata kwa simu yake the first day venye huyu MP wa Kasipul Charles Ogolla alikufaga. Na ujumbe wenyewe ilikuwa inasema tu utaniona. Na hapo ndio ika create tension. Nani huyu alikuwa anaambia Charles Ogolla, alikuwa ametext Charles Ogolla MP na namba ijeseviwa ati utaniona. Na hiyo ndio ilipelekea one of the suspect pale ashikwe. Sasa tulia nikuambie maneno. So kumbe Charles Ogolla, hiyo siku moja baada kabla auawe. Yani the day before. Huyu jamaa ndo mnasikia inasemekana ati alitabiri kifo yake. Si kutabiri, huyu jamaa alijua kitu yenye inafanyika. Alijua the mistake yenye amefanya which itamcost life yake. Saizi huyu jamaa ameraruka yote yote. Huyu jamaa ameshikwa, amesema kila kitu. Kila kitu. The reason why, the big reason enye ilifanya Charles Ogolla auawe saizi is out. Imerevealiwa. Hakuna tena kutafuta suspect, hakuna kutafuta ati oh sijui aliuawa na serikali, oh sijui nani alimuua, oh sijui alimuua. Imetokea. Imetokea. Sasa tulia. Piga like kwa video hapo hivyo. Nikwambie sasa, na kaa vizuri kama hujakaa vizuri mazee. Kaa vizuri. Sasa iko hivi guys. Huyu jamaa mwenye ameshikwa. Wachana hao wanne au hao watatu wengine. Kuna huyu jamaa mmoja ameshikwa. Kumbe huyu jamaa ndo alitextingi Charles Ogolla, MP of Kasipul. Na utashindwa jamaa msimpo hivi hivi, si tajiri, si nini, kwa nini alimtext? Kunaenda hivi. Kumbe huyu jamaa alikujanga akafanya uchunguzi ati akaona bibi yake anafanya nini? Yaani akashuku bibi yake anatembea na MP huyu Charles Ogolla. Wewe, mambo iko hii dunia. Mambo iko hii dunia. Na wakati huyu jamaa ati alishuku hivyo, akaanza kufuatilia, kufuatilia, kufuatilia na akakuja akatoa namba ya Charles, ya huyu MP wa Kasipul kwa simu ya nani? Ya bibi yake. Na hapo ndo alimtextingi akimwambia utaniona. So wakati alimtext, huyu MP alifikiria ni mtu mwingine tofauti, kwa sababu huyu jamaa ni kama alikuwa na maadui wengi. Watu wengi walikuwa na muinda, na that's why alikuwa na tabiri akisema siku moja ati yeye atakufa kwa nini? Kwa risasi. Mnakumbuka hiyo story? Sasa wakati huyu jamaa alijua hivyo, na hiyo usiku bibi ya huyu jamaa akulalanga kwake. Unaona? Ijulikani alilala na huyu MP ama alikuwa amelala wapi. Na ndio maana unaona Charles nani huyu MP wakati alienda asubuhi parliament, kitu ya kwanza alichange gari kwa sababu aliona huyu jamaa anajua gari yake. Aliona anajua gari yenye nambebanga. Akachange gari, akaenda na gari ingine wapi? Kwa bunge. Kumbe jamaa alikuwa rada, alikuwa anamfuatilia unyo kwa unyo, unyo kwa unyo. Kwa ajili kwa kitu ya kwanza huyu jamaa alikuwa anataka kuconfirm kama bibi yake ako kwa hiyo gari. Na hapo kumbe ndio ilisababisha huyu jamaa kushoot huyu mbunge mara ngapi? Sijui karibu 7 6. Kama ni mtu ametumwa, wacha niwaambie, kama ni masinari wa kutumwa kuua mtu, anapiganga mtu one bullet kwa kichwa pa na anapotea. Hii ni mtu alimshuti na machungu ile ya ta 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 ta, yani unashuti mpaka unahakikisha hii kitu imekufa kabisa, imekuwa kiraka. Kumpepeta, unasikia kumpepeta ya machungu.
Yaani hata hakuwa anataka kustuka kama bodyguard angetoa gun amshoot back. Yeye hakuwa anataka kujua hiyo. Hakuwa anataka kujua hiyo. Na ndio maana unaona even the bodyguard na driver inasemekana wameshikwa wote. Kwa nini? Kwa sababu kwa nini huyu jamaa hakushoot hao wengine? Ilikuwa connection na between them kuna mmoja mwenye ndo alikuwa anatoa information akipea ule msee. Yeye ndo alikuwa anampea information yote. Yote. Yote yote. Sasa guys, jamaa ameamua kusema ukweli na amejiongea akisema hao wengine waachiliwe ni innocent kwa sababu ni yeye mwenyewe alisababisha. Yeye mwenyewe ndo alikuwa na grudge na nani? Na huyu MP wa Kasipul Charles Ogola. We, mambo ni mengi. Piga like hapo kama huja like, make sure umesubscribe to the video, make sure na pia ume share, si ndio? May God bless you.